Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA ni mamlaka inayojali huduma bora za abiria.
Karibu mtazamaji katika kipindi cha Usafiri na Maendeleo kinacholetwa kwako na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Leo tunakuletea hafla ya utambulisho wa Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Mtazamaji, furaha imetawala ambapo wadau wanashuhudia uzinduzi wa nembo na tovuti ya LATRA ikiwa ni sehemu ya hafla hii ya utambulisho wa LATRA. Ni tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2019, huku mgeni rasmi akiwa ni Mheshimiwa Mhandisi Isack Kamwelwe, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano. Kwa haya na mengine mengi ni kusihi uungane nami tangia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Jina langu ni Jessica Mhoka.
Uwepo wa mamlaka hii mpya, yaani Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini, inafuatia maamuzi ya serikali ya kugawa Mamlaka ya Udhibiti Usafiri wa Nchi Kavu na Majini, yaani SUMATRA, na kuunda taasisi mbili tofauti. Moja ni shirika la uwakala wa meli, kwa kifupi linaitwa TASAC, na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini inaitwa LATRA kwa kifupi. LATRA ni kifupisho cha maneno ya Kiingereza Land Transport Regulatory Authority. Hii imeundwa kwa sheria ya Bunge namba 3 ya mwaka huu 2019 na ambayo imeanza kutumika rasmi tangia tarehe 29 Aprili 2019 kufuatia tangazo lako Mheshimiwa Waziri katika gazeti la serikali ambalo liliagiza na kuelekeza kwamba sheria hii sasa ianze kutumika. LATRA ni sehemu gani ya iliyokuwa SUMATRA? Imechukua sehemu ya ile iliyokuwa inaitwa usafiri wa nchi kavu kwa sababu ya maendeleo ya sayansi na teknolojia katika sekta ambayo tulikuwa tumefikia. Kule tuliita surface, manake ni juu ya ardhi. Lakini tuliangalia changamoto tulizokuwa nazo. Ukienda kukagua reli kutoka Dar es Salaam kwenda Tunduma unakutana na tunnels, mahandaki 22 ambayo yako kutoka kwenye surface hii ya ardhi mita 50 chini kwenye ile milima. Sasa ukiwa huku ukasema ni surface, hakuna naye kuelewa. Tunajenga SGR ambayo nao itakuwa na tunnels kutoka Kilosa mpaka Gulwe. Neno surface haliwezi kukubalika. Lakini nikufahamishe Mheshimiwa Waziri kwamba kuna mradi unaendelea ambao ulimalizika mwaka jana, Dar es Salaam Transport Master Plan, inayoonyesha kwamba Dar es Salaam sasa itakuja kuwa na metro system kutoka Bunju kuja Serena itakuwa ni elevated, na kutoka Serena kwenda Buguruni itakuwa ni subway. Kwa hiyo wataalamu wako Mheshimiwa Waziri waliona kwamba tunakokwenda sasa tukitumia neno surface halitaweza kufaa tena kwa sababu tutakuwa na underground transport na haitakuwa surface. Kwa hiyo imekuja neno land ku accommodate vyote hivyo kwa pamoja. Mamlaka hii inadhibiti sekta ndogo tatu ambazo ni usafiri kwa njia ya barabara, usafiri kwa njia ya reli, na teknolojia inakuwa, kuna uwekezaji unategemewa kuwa mkubwa katika usafiri wa waya, yani cable transport. Eneo hili inawezekana watu wengi wakalisikia kwa mara ya kwanza, lakini wale wa zamani kidogo pale Mkumbara waliona cable transport ilivyokuwa inafanya kazi kusafirisha magogo kutoka Lushoto kuja kiwanda cha mbao pale Tembo Chipboards. Kwa hiyo maeneo mengi yanaonekana kuwa yana miinuko kati ya Kilimanjaro na Meru, watu wanafanya jitihada za kuwa na cable transport. Kwa hiyo msije mkashangaa kusikia usafiri wa waya, yani cable transport.
Mtazamaji, baada ya kusikia historia fupi ya LATRA na kuzifahamu sekta zinazodhibitiwa na mamlaka, mkurugenzi mkuu wa LATRA Gilead Ngewe anabainisha majukumu ya LATRA kwa watoa huduma za usafirishaji.
Katika udhibiti wa sekta hizi tatu, LATRA itatekeleza kazi zilizoainishwa kisheria kama ifuatavyo. Kwanza, kutoa, kuisha na kufuta leseni kwa watoa huduma. La pili, kuweka viwango vya ubora wa huduma. Tatu, kupanga na kusimamia tozo na nauli. Nne, kutunga kanuni ili tuweze kudhibiti Hatuna silaha nyingine yoyote isipokuwa kuwa na kanuni ambazo Mheshimiwa Waziri utakuwa unazisimamia. Tano, kufuatilia gharama za utoaji wa huduma. Mara nyingi watoa huduma toa huduma zao na kutoa taarifa kwamba huduma fulani na gharimu kiasi fulani. Sasa eneo hili lazima tufuatilie, tuwe na uhakika kama ni kweli hizo gharama ni halisi, na kujielekeza kuonyesha mifano kwamba gharama hii haikutakiwa kuwepo. Vile vile kufuatilia upatikanaji wa ubora, huduma bora. Lazima huduma hizi zipatikane zikiwa bora. Kwa usafiri wa abiria nadhani mmekuwa mkiona tulichokuwa tukifanya tukiwa SUMATRA, na tutaendelea kufanya vile na zaidi ya hapo kwa kutumia teknolojia mbalimbali kuhakiki ubora wa vyombo vinavyodhibitiwa. Sio vyombo tu, sasa tutakwenda hata kwa madereva wanaoendesha hivyo vyombo. Nitumie nafasi hii kusema kuwa waendesha treni na wahudumu wao watapata leseni kutoka kwa mdhibiti. Waendesha mabasi na malori, commercial vehicles zote, watapata vibali vya kufanya kazi hizo pale wanapokidhi sifa zote kutoka kwa mdhibiti. Vile vile kutakuwa na kuratibu masuala ya usalama katika sekta zote zinazodhibitiwa. Mamlaka hii mpya ya LATRA, kama nilivyoeleza kazi zake, imeongezewa majukumu ambayo tutayatekeleza sambamba na yale tuliyoyarithi kutoka SUMATRA. Naishukuru serikali kwa kutuamini na kutuongezea haya majukumu ambayo tumejipanga kuyatekeleza ipasavyo. Ninaamini ni imani hii kwetu imetokana na mafanikio ambayo tuliyapata chini ya SUMATRA iliyoanza rasmi Januari mosi 2006 na kuhitimishwa tarehe 29 Aprili mwaka huu.
Mamlaka hii imeanzishwa kwa sheria ya Bunge namba 3 ya mwaka 2019 ambapo imeanza rasmi majukumu yake tarehe 29 Aprili 2019 kwa tangazo la serikali namba 358, yani GN 358 la tarehe 26 Aprili 2019. Katika mambo ambayo najivunia, na mimi najivunia sheria hii kwa sababu ni mimi mwenyewe nimepeleka kwenye kamati ya Bunge, ni mimi mwenyewe nimewasilisha ndani ya Bunge na nikaitetea ikapita. Kwa maana hiyo, leo hii tuko hapa kwa ajili ya kuitambulisha rasmi, kwa kuwa tayari imepata nembo yake na tovuti yake, hivyo itaanza kuonekana sehemu mbalimbali katika utekelezaji wa majukumu ya kwake. Nitumie fursa hii kushukuru mamlaka zetu za udhibiti na usimamizi wa sheria kwa jitihada ambazo wamezifanya hadi kufikia mafanikio haya. Ninaamini kuwa mamlaka hii mpya ambayo tumeiongezea majukumu mapya, baadhi yake yakiwa ya kiusalama, itaendelea kuleta matokeo chanya katika eneo hili la usalama. Aidha, ninatambua pia kuwa kwa sasa ziko jitihada mbalimbali zinazoendelea ndani ya LATRA katika kuelekea utekelezaji wa majukumu yake, ikiwa ni pamoja na kutunga kanuni. Hatua hii inahitaji mshikamano kati ya wadau na mamlaka ili kuhakikisha mchakato wa kuanza utekelezaji wa sheria ya LATRA unakamilika mapema. Na mimi hapa nina jukumu, najua mnanidai bodi. Bodi hii tumeshaanza kuiunda, kwa hiyo itakuwepo ili iwe ni rahisi sasa kupitisha hizo kanuni. LATRA imeandaa mafunzo ya udereva kwa akina mama chini ya ufadhili wa Benki ya Dunia. Mafunzo haya yanalenga kuandaa kwa kuwajengea uwezo wa kina mama hawa kuendesha magari ya mwendo kasi na magari mengine makubwa ya abiria. LATRA watatangaza utaratibu wa kujiunga na mpango huu na sifa za msingi.
Mtazamaji, hapa Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Isaac Kamwelwe anatoa wito kwa wadau mbalimbali wa sekta ya usafirishaji kushirikiana na LATRA ili kuleta maendeleo katika usafiri ardhini nchini.
Napenda kusisitiza yafuatayo. Moja, natoa wito kwa wadau na taasisi za serikali na sekta binafsi tutoe ushirikiano kwa LATRA ili malengo yake yakamilike. Kufanya hivyo ndiyo kuonyesha ushirikiano kwa serikali katika juhudi zinazofanywa kuboresha maisha ya Watanzania. Mbili, uongozi na wafanyakazi wa LATRA Fanye kazi kwa bidii na kuzingatia weledi. Najua kazi ya udhibiti inahitaji ubunifu, umakini na msimamo thabiti. Nasi upande wa serikali tuna uhakika watu hawa wana uwezo wa kuyafanya hayo. Tatu, serikali itashirikiana kwa ukaribu na LATRA katika kuhakikisha kwamba majukumu mapya yaliyoongezwa yanatekelezwa ipasavyo na mapema iwezekanavyo. Na baada ya kusema hayo, sasa niko tayari kuzindua rasmi nembo na tovuti za LATRA.
Moja. Makofi mengi na vigelegele Mheshimiwa Waziri akiwa sasa amekata utepe. Tunaomba sasa ubonyeze hapo ili sasa uweze kuzindua nembo. Naomba tuangalie usafiri ardhini LATRA.
Baada ya kuyasikia hayo, tuwasikilize wadau mbalimbali waliokuwa na haya ya kuzungumza.
Tunaipongeza serikali kwa kuona hivyo kwamba ili udhibiti uweze kuwa na maana na wa karibu zaidi. SUMATRA wakati ule inadhibiti usafiri nchi kavu na majini. Tarajia kwamba LATRA itakuwa na ufanisi mkubwa zaidi kuliko ambavyo ilivyokuwa SUMATRA. Japokuwa kulikuwa na mafanikio mazuri sana ya kuonekana yaliyofanywa na SUMATRA, tunatarajia kuona mafanikio mazuri na makubwa. Mimi kama mstaafu, na kitu ambacho nimependa katika hotuba ya Mheshimiwa Waziri ni kwamba wastaafu wana uzoefu kubwa sana. Na mimi katika wakati wangu nilipokuwa SUMATRA, na sera yetu ya SUMATRA bado haikubadilika, tulikuwa tukiwashirikisha sana wastaafu katika shughuli zetu. Na ndio maana katika mambo yanayohusiana na udhibiti wa reli hatukuwa na matukio ya kutisha katika kipindi chote ambacho tumekuwepo.
Tulialikwa hapa kama jeshi la polisi au kama trafiki makao makuu, kama wadau wakubwa katika sekta ya usafirishaji na usimamizi wa mambo ya usafirishaji. Tumekuja hapa kuhudhuria kwenye uzinduzi wa taasisi mpya ambayo zamani ilikuwa ni SUMATRA, sasa hivi inaitwa LATRA. Uzinduzi kwa ujumla ulikuwa mzuri, ulifana, uligusa nyanja zote muhimu ambazo ni za usafirishaji, na sisi kama jeshi la polisi au kama trafiki Tanzania tumekuwa tukishirikiana kwa karibu sana na SUMATRA katika swala zima la usimamizi wa sheria za usafirishaji ambazo zinagusa kwenye mambo ya usafirishaji. Kwa hiyo ni watu ambao tuko nao pamoja, ni kama mtoto wa baba na shangazi.
Leo tumekutana hapa na wadau wa usafiri ardhini, kwa maana kutoka sekta binafsi, kutoka serikalini, vyama vya watoa huduma, kwa ajili ya kuzindua nembo na tovuti ya mamlaka mpya ya udhibiti usafiri ardhini, yani LATRA. Kwa mujibu wa sheria niliyotaja, sheria namba 3 ya mwaka 2019, mamlaka hii mpya ya udhibiti usafiri ardhini imeongeza majukumu ambayo hatukuwa nayo wakati kipindi cha SUMATRA, na majukumu hayo ni udhibiti wa usafiri kwa njia ya waya. Kama unaweza kuona kwenye bango letu hapa tuna usafiri wa cable transport, lakini pia tutakuwa na kazi ya kuhakiki ubora wa magari ambayo tunayadhibiti, kuhakikisha kwamba magari ambayo tunayapa leseni yanakuwa na yako katika hali ambayo ni nzuri. Na jukumu jingine itakuwa ni kuhakiki pia ubora wa madereva, kuhakikisha kwamba madereva ambao wanaendesha vyombo ambavyo tunavidhibiti wanakuwa na sifa za kufanya hivyo. Na katika hili tutakuwa utaratibu wa mafunzo pia na kufanya mtihani ili waweze kufahamu kama kweli bado wana zile sifa ambazo wanakuwa nazo kwa ajili ya kuendesha hivyo vyombo. Na kwenye vyombo ambavyo tunavidhibiti pia kwenye upande wa usafiri wa barabara kuna vyombo vimeongezwa ambavyo tulikuwa navyo mwanzoni. Kwa mfano usafiri wa teksi kwenye majukumu ya SUMATRA ile yalikuwepo, lakini sasa hivi kwenye LATRA litakuwepo. Na katika hili tutadhibiti ubora wa huduma za teksi, kwa maana kuangalia kwamba magari ambayo yanatoa huduma ni salama kwa abiria, lakini pia na kupanga nauli ambazo zitatumika kwenye vyombo hivi. Kwa tutafanya maandalizi kwenye eneo hili kisha kwamba Utaratibu wa kupanga nauli na kusimamia wananchi kufahamu utafanywa kwa njia ya electronic, kwamba mtu aingia kwenye taxi anaweza akaona kwamba ninavyotembea nauli inaongezeka, nimetembea labda kwa muda kiasi fulani, nimetembea umbali fulani, na mwisho safari hahitaji dereva amwambie.
Shukran kwako mtazamaji kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Ni matumaini yangu kuwa umefahamu mengi kuhusu LATRA, sekta zinazodhibitiwa pamoja na majukumu ya mamlaka hii mpya. Na kusihi uendelee kufuatilia vipindi na taarifa mbalimbali kupitia tovuti na mitandao yetu ya kijamii kama inavyoonekana katika runinga yako. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, jina langu ni Jessica Mhoka na kuaga kwa kukumbusha kuwa sasa usiseme Sumatra, sema LATRA.